Changamka kwelikweli kaka, tuko vizuri.
Kushakucha.
Yani unaambiwa moto kama ni moto sasa hivi unawaka namna hii. Yani hawa watoto wa Traore mpaka sasa hivi jinsi wanavyotuogopa Tanzania, kwa sababu kwanza akivuta picha soka letu jinsi lilivyokuwa juu, hawa watoto wa Traore wanaogopa kwelikweli moto tuliokuwa nao, na kupitia Mama Samia na ile kauli mbiu ya kwamba kazi endelee. Unajua mtu anaposema kazi endelee, kwamba vichapo viendelee. Sasa vichapo viendelee lini? Leo. Na hivi kama unavyoona michuano ya CHAN, kombe lipo nyumbani, linaondokaje? Walokuja na mabegi na nguo zao wataondoka na mabegi yao na nguo yao, kombe linabaki hapa kaka. Na ndio maana sisi tukiwa kama Watanzania lazima tutie hamasa kuelekea michuano hii kwamba kila anayekuja hapa lazima onje joto ya jiwe. Ukiwa kama mzalendo mwenye ndui ya Kitanzania, yani haina budi kuja kuishabikia timu ya taifa. Ukimwona mtu anaibeza timu ya taifa, mwangalie hata kwenye utaifa wake. Unaweza kukuta umauraki, unaweza kukuta mkimbizi, lakini ukiwa kama Mtanzania mwenye ndui ya Kitanzania kama mimi, niko tu Iringa tu hapo. Haina haja sio kuniuliza sijui babu yako alitokea wapi, sijui hapo Iringa. Na ndio maana unaposikiaga jambo la kitaifa, kaka unikosi kaka. Mechi saa 2 saa 8 niko Benjamin Mkapa Lupaso, uwanja wa Machinjio, chumba cha Msela. Anatokaje mwana Burkinabe? Watoto wa nani? Ibrahim Traore. Msela yule anasalimiaga hivi bado.
Mashemeji zenu hawa.
Ah, ushemeji leo hakuna kaka. Kuna ule msemo kwamba ukimwona sijui shemeji shemeji uzima kibatari, hakuna leo, hiyo haipo kaka. Leo namkanyaga mtu kwanza, ushemeji baadaye. Ushemeji shemeji leo hakuna. Unajua huku nje sasa hivi tunaweza tukaongea ongea na mama shemeji shemeji. Ila tukienda kwenye pichi kule, kaka tunakunja ngeta kaka, kila mmoja bebe mzigo wake. Unajua ile kauli mbiu ya kusema kila mtu abebe mzigo wake. Sasa hivi hapa tutasaidiana kubeba mzigo, tuko nje hapo. Lakini tukiingia huko ndani, tukiingia kwenye pichi pale, alafu kila nikiangalia tutakwenda kwenye mechi za mtoano. Kaka kila mmoja abebe mzigo wake kaka.
Kila mmoja ateseke kivyake.
Kila mtu abebe mzigo wake na atateseka kila mmoja. Haiwezekani ubebe loba la misumari uje uniambie na mimi nijitwishe, haiwezekani kaka. Kwa hapa sasa nikiangalia Burkinabe kaingia geto la Msela. Sasa anatokaje kwa mfano? Na kati kombe nalitaka, alafu mimi ndo mwandaji na ndo mwenyeji wa michuano hii. Na kwendaje kufungwa na mimi na kati mimi nipo mwenyewe? Yaani chumba changu kila sonzo nilipoiweka naijua. Anatokaje Burkinabe kaka?
Ukisema kila sonzo na imani naelewa watu wachache sana. Hebu tutafasirie kila lungu.
Sonzo ni lungu, unachukua ile fimbo ambayo nene nene kidogo unaikata kimoiki ambayo